Kupitia katiba hii ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Katiba hii ilipitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania tarehe 26 Oktoba 2013. Katika mkutano huo mkuu ulifanyika hapa mjini Dodoma. Katiba hii imeweka masharti ya namna mtu anatakiwa kujiunga na wanachama wa Chama cha Wafugaji. Haipo tu kwamba wewe ni mfugaji basi automatic ni mwanachama wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Hapana. Ukienda kusoma sehemu ya kwanza ibara ya kwanza ya katiba ya Chama cha Wafugaji Tanzania inamtaja mwanachama Chama cha Wafugaji Tanzania kwanza lazima awe na miaka 18 na kuendelea, au mtu binafsi au taasisi. Lakini pia imeweka masharti kwamba mwanachama huyo ataorodheshwa kwenye daftari la wanachama. Ukisoma ibara ya pili ibara C inasema baada ya kulipa kiingilio na ada ya mwaka. Kwa kuwa mwanachama Chama cha Wafugaji Tanzania kwa sababu ni mfugaji, sio sharti moja kwa moja kuingia kwenye mkutano na kushiriki kwenye shughuli za chama. Lazima ulipe kiingilio na ada ya mwaka. Na ina katiba hiyo, ukisoma sehemu ya katiba hiyo, sehemu ya tatu ya katiba hiyo ibara ya 6 ibara ndogo ya E inasema mwanachama atakoma kuwa mwanachama wa Chama cha Tanzania kama hakulipa ada katika miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo sharti ya kulipa ada lipo kwa mujibu wa katiba ambayo walipitisha wao tarehe 26 Oktoba mwaka 2013. Na ukisoma katiba hii ya Chama cha Wafugaji Tanzania ambayo naitumia hapa, inawataja wajumbe wa mkutano mkuu ni wanachama wote waliokidhi vigezo. Ukisoma sehemu ya 5 ibara ya kwanza ibara ndogo ya 1.1 B imesema mkutano mkuu utafanyika mara moja kwa mwaka na utahudhuriwa na wanachama wote wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Sasa wanachama hawa watakuwa hai kwa kulipa ada shilingi 50,000 na kiingilio shilingi 50,000. Ukisoma sehemu ya 6 ya katiba ibara ya kwanza ibara ndogo A kirumi 1 na kirumi 2 inasema kiingilio itakuwa shilingi 50,000 kwa mtu binafsi na kampuni itakuwa shilingi 500,000, na ada ya mwaka ni shilingi 50,000 kwa mtu binafsi na shilingi 150,000 kwa kampuni. Sasa mimi niwaambie wanachama wote, sharti la kulipa ada liko kwa mujibu wa katiba yao, lazima walipe. Na sisi kamati hii tunaratibu uchaguzi huu kwa kuzingatia sheria ya msajili wa jumuiya na katiba ya Chama cha Wafugaji Tanzania ambayo ilipitishwa tarehe 26 Oktoba 2013. Kwa mwanachama ambaye hatolipa ada hataruhusiwa kuingia kwenye chumba cha kupigia kuanza tarehe 26 mwezi huu kwenda kuchagua tume ya uchaguzi. Lakini pia hataruhusiwa pia kuingia kwenye uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 16 mwezi Julai mwaka huu. Kuna watu wanapita pita huko wanasema kwamba hii ada imewekwa na viongozi walioko sasa. Si kweli, nimesema ni kwa mujibu wa katiba yao. Lakini pili niwaambie kuna mobilization inafanyika kwamba watataka kuja kwenye uchaguzi bila kutimiza masharti ya wanachama. Tunataka tuwaambie, tutawaita wao ni wafanya fujo na tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hatutamwacha mwanachama yote ambaye atakuja kutaka kuvuruga mkutano ambaye ameshindwa kuzingatia masharti ya katiba ya wao wenyewe. Tarehe 25 mwezi huu, kama hujalipa ada na kulikuwa registered, kama wewe ni wa zamani una kitambulisho chako, utakuja hapa kwa registered upewe stakabadhi kwamba umelipa ada shilingi 50,000, na kama ni mpya utalipa, ukilipa ada shilingi 50,000 utapewa stakabadhi na kitambulisho ambavyo utavionyesha kwenye mlango wa kuingilia kwenye mkutano mkuu wa kuchagua tume ya uchaguzi ambao utafanya wafugaji. Lakini pia ndio itakuwa ni kitambulisho chako cha kuingiza kwenye mkutano mkuu wa kuchagua viongozi tarehe 16 mwezi Julai. Mwanachama ambaye hatakuwa amelipa ada na kuwasilisha stakabadhi zake hataruhusiwa kuingia kwenye mkutano. Wakijimobilize, wakija kwa fujo, tutachukua na sisi hatua kulingana na hali itakavyokuwa. Kwa hiyo ni wasihi. Lingine ni wasihi kwamba msikubali kudanganywa. Kuna maneno yanapitika huko, msikubali kudanganywa wafugaji, msikubali kabisa kudanganywa. Mimi swali naojiuliza, huyu ambaye anawadanganya na ndio anayekuja pale wizarani mara kwa mara kufanya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri ameelekeza uchaguzi ufanyike, wewe hutaki kufanya uchaguzi. Ina maana kwamba wanatumia mgogoro huu kufaidika na kuwanyonya watu wafugaji. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi ambaye ndio msajili wa jumuiya za kijamii, tutamshauri hatua stahiki iwapo uchaguzi huu hautafanyika tarehe 16 mwezi Julai. Tutamshauri kwa sababu mpaka sasa akaunti ya benki ya Chama cha Wafugaji Tanzania wameshalipa watu wachache sana. Maana yake watu hawajaqualify kuwa wanachama. Ni lazima ulipe ada, ni kwa mujibu wa katiba yao. Kwa hiyo niwaambie, kama walikuwa wanacheza cheza huko, sasa wamefika hapa. Mimi ndio mwenyekiti wa uratibu. Wakishindwa tutatumia sheria msajili Na katiba yao kuchukua hatua stahiki dhidi ya chama hiki cha wafugaji Tanzania. Lakini lingine nataka niwaambie hao wanaopita pita kwenye mitandao, kama na malalamiko yao ambayo ni genuine kabisa, wafike Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wamuone naibu katibu mkuu. Tutafanya nao kikao na tuzungumza nao. Lakini sio kwenda mtandao huko unaanza kusema watu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Nataka niwaambie waache kabisa kufanya jambo hilo.
Wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu, mwaka 2020, ni mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu, na ratiba ya uchaguzi na shughuli zote au matukio yanayoambatana na uchaguzi tumekwisha kuitoa kwa kushirikiana na kamati hii ya kuratibu uchaguzi. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwaomba wafugaji pamoja na wanachama wa Chama cha Wafugaji Tanzania kujitokeza na kushiriki uchaguzi huu muhimu. Aidha, niwaombe wanachama wetu ambao hawajalipia ada zao za mwaka basi wajitahidi kulipa ada ambazo zimefafanuliwa kwenye katiba yetu ili kuepuka usumbufu wa kulipia siku za mwisho ama siku yenyewe ya mkutano. Kumekuwepo na taarifa kadha wa kadha zikipita huko kujaribu kuvuruga ama kuwazuia wafugaji kutekeleza hili takwa la kikatiba ya chama chetu. Ni wakemee wale wote wanaopita huko na kuvuruga ama kufanya namna yoyote ile kuzuia zoezi la uchaguzi lisifanyike, waache, kwa sababu uchaguzi huu ni kwa ajili ya wafugaji na ni haki ya wafugaji kushiriki kwa namna yoyote ile, ama kwa kuchagua ama kuchaguliwa. Wale walio na sifa kwa maana ya wanachama hai wa chama chetu basi waendelee kuja. Lakini pia nitoe wito kwa wafugaji wenyewe kwamba watambue kwamba uchaguzi huu ni wa kwao. Vile vikundi vya watu wachache wanaopita kule na kuwavuruga na kuwapa habari ambazo sio rasmi na sio sahihi waachane navyo. Viongozi wao wa chama wa ngazi ya taifa tupo, tutaendelea kuwapa taarifa za mara kwa mara mpaka hapo tutakapoona kwamba zoezi la uchaguzi linakwenda na kwamba uchaguzi unafanyika bila kuwa na vikwazo vyovyote.